Huku Wakristo kote ulimwenguni wakiendelea kusherehekea Krismasi, watoto wa kurandaranda mitaani almaarufu chokoraa huwa wanaachwa nyuma, na pia vile vile kabisa hawakuachwa nyuma wakati huu kwenye shamra shamra hizo baada ya kuandaliwa mapochopocho kama anavyotuarifu John Wanyama.
Krismasi ni siku muhimu kwa kalenda ya Wakristo kote ulimwenguni, na wengi hujiburudisha na minofu kama njia mojawapo ya namna ya kuadhimisha Krismasi. Wengi wasiojiweza husahulika katika jamii, lakini watoto hawa walitabasamu baada ya kuandaliwa mapochopocho na jamaa huyu wa dini ya Kiislamu.
Hakuna kubagua dini. Leo ni siku ya Krismasi, tunachumuka, tumuika na watoto hawa ambaye watu wanaita chokoraa. Tumealika katika hoteli ya Aziz kama watoto wetu na ambaye tunakuwa pamoja na hawa, na watu naye wasichukue watoto hawa kama watoto watukutu. Ni watoto ambaye wamezaliwa na wazazi.
Kwa upande wake, kiongozi wa dini ya Kiislamu mjini Eldoret, Abubakar Bini, amesema wengi wa watoto hawa wa kurandaranda husahaulika na kuwataka Wakenya wapigane na ufisadi, ndiposa pesa zinazoibwa na mabwenyenye ziwasaidie watoto kama hawa wanaohangaika.
Ukifika msimu kama huu, huwa ni msimu ya mwisho wa mwaka. Mara nyingi wale ambao wamebahatikiwa kimapato wanasherehekea na watu wao. Basi tumefikiria ni umuhimu na hawa wasiobahatikiwa, vijana wa mitaani waangaliwe. Na kama kungelikuwa hakuna ufisadi, hili tatizo la kuitwa vijana wa mitaani kungelikuwa hakuna. Kungelikuwa na uwajibikaji ya kuchunga hawa vijana namna gani wataishi.
Watoto hao walielezea furaha yao na kuiomba serikali kutowahangaisha wanapotafuta riziki mjini.
Siku ya leo nimeweza kufurahia zaidi ili kwa sherehe ya leo ambapo watu wengi wajatualika, na tunashukuru Aziz kwa kuweza kutualika leo kusherehekea hapa Aziz. Tunafurahia sana na tunaomba serikali yetu ya Kenya iweze kutujali sana, ambapo tuache kukimbishwa na tuache kupigwa ovyo ovyo.
John Wanyama nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Uasin Gishu.